Baba, nina mama wangapi?
Mama wangapi?
Ndiyo.
Kwa nini umeuliza hivyo?
Nimeuliza tu, sijui mama yangu halali ni yupi.
Umekunywa soda?
Ndiyo.
Hebu njoo kwanza huko. Haya mambo hayakuhusu, haya mambo ya wakubwa.
Bibi mwoga.
Alafu na wewe mume wangu wewe mapengo tu hapa. Unanishtua bwana. Wewe unajua mimi mwenzio na pressure. Nyumba yenyewe unaijua hii ina mauzauza. Usifanye hivyo siku nyingine babu yangu eh. Umesikia?
Ndiyo.
Eh. Haya unasemaje? Mbona umerudi saa hizi shuleni?
Bibi, nilimuuliza baba nina mama wangapi, hajanijibu.
Eh, mjukuu wangu.
Mimi na mama wangapi?
Nisikilize mjukuu wangu. Mama yako ni huyu, ni mmoja, wale wengine ni marafiki wa baba yako. Sasa unachoshangaa nini na wewe tena?
Nina baba wangapi?
Una baba mmoja tu.
Mbona baba mmoja alafu mama wengi?
Wale wa mama wengi, wengine ni majirani, wengine marafiki wa baba yako, wengine anafanya nao kazi. Kwa hiyo mama yoyote utakayemuona wewe na unatakiwa muheshimu. Umesikia mjukuu wangu?
Mbona baba alimfukuza mama? Mama alifanya nini?
Ni story ndefu mjukuu wangu. Ukikua nitakwambia. Umesikia eh?
Odi.
Karibu. Karibu.
Asante.
Karibu.
Asante, nashukuru.
Nikusaidie nini? Nikusaidie nini kakaangu?
Samani, nilikuwa nimekuja kumuona mgonjwa wangu.
Mgonjwa?
Ndio.
Mgonjwa ni yupi ambaye unamjua wewe?
Shikamoo mama.
Marahaba, jambo.
Sijambo dada, habari yako?
Salama.
Wote wazima?
Wazima.
Mmepata huduma?
Bado.
Tatizo ni nini?
Nataka nimuone mwanangu.
Inabidi mpate maelekezo kamili. Wewe ndo mama yake na Kapipi?
Eh, mimi ndo mama yake.
Ah, basi usijali, utapata maelekezo. Alafu kuna vipeperushi hapa, mngeweza mkakaa mkawa mnajisomea somea kidogo.
Hata usimpe huyo hajui kusoma, hata aoni.
Lakini dokta, tutakuwa na raha gani kusoma hayo makaratasi na kati tukiwa na mgonjwa?
Mwanao anaendelea vizuri na sio muda mrefu unaweza ukapata muda wa kwenda kumuona.
Ina maana siku hizi madaktari mmekuwa kama dalali wa vyumba eh? Eh? Umeamua kutoka hospitali mpaka hapa nyumbani kuja kuulizia wagonjwa. Kwa maana unapenda sana mwanangu akiwa analazwa kwenu huko. Ah.
Kwa nimekuja kumtembelea ili nijue hali yake.
Ina maana ushaona zingi. Ndio maana umeamua kutufuata mpaka nyumbani. Nisikilize we baba. Hapa hakuna mgonjwa. Wewe ni sawa na wale ambao wanauza majeneza, wanamsubiri mtu akafa, akienda pale kununua jeneza, anaambiwa karibu tena. Ni sawa na wewe dokta. Kama Hauna. Naomba unyanyue kwato zako na uondoke. Muangalie kwanza ile koti umevaa au limekuvaa. Muangalie kwanza. Hivi we dokta au mganga kienyeji? Mbona sikuelewi? Maana dokta anajulikana, mganga kienyeji anajulikana. Sasa tukuweke katika fungu gani? Dokta au mganga kienyeji? Kwa sababu sikuelewi katika mavazi yako uliovaa. Maana umevaa koti, umevaa nini? Samahani we baba, nisikilize. Iwe mwanzo na iwe mwisho kukanyaga katika nyumba hii. Muangalie kwanza. We kila kukicha unaombea watu waumwe tupate riziki. Si ndio maana yake? Sasa nakwambiaje? Mwanangu magonjwa yote hameaga. Au una shida ya pesa? Sema nikusaidie basi. Maana sikuelewi. Maana madaktari siku hizi wamekuwa madalali wa vyumba paka wa nyumba.
Full stop shangazi. Nimekoma.
Na iwe mwanzo na mwisho kukanyaga katika nyumba hii. Huo udalali wa hospitalini uachie huko huko.
Ndo nakuja huko, nitakupigia basi ndugu yangu.
Dokta.
Hivi Kapipi, nifanye jambo gani ili nionekane mimi ni mtu mwema?
Ujue dokta, mimi sikuelewi.
Mimi naacha kazi zangu ofisini nakuja na kufuata wewe kwako nijue hali yako. Cha ajabu inakuwa kama nimekuja kuchambwa. Yaani kupona sasa kwako imekuwa kwangu mimi kuja pale kwenu ni kama vile nimekuja yani kama ni msumbufu, yani nimekuja kama kudai kitu.
Unamaanisha nini?
Wewe utakuwa unatambua na umeamua kufanya hivyo makusudi. Mimi nimekuja kwako, wewe ndo mwenye mji. Mimi nisingeweza kujibiwa vibaya vile ingalikuwa wewe mwenye mji unajua kabisa dokta anakuja kunihudumia.
Unamaanisha umetukana nyumbani kwangu?
Unauliza majibu. Natoka ofisini, nasema na ndugu yangu wa muhimu, naacha kazi zangu ofisini. Kwani ofisini kuna wateja wangapi nawaacha na kuja kukufuata wewe mtu mmoja?
Dokta, naomba nisikilize.
Au kwa sababu umepona inaonekana mimi sina faida kwako, sina chochote, sina lolote?
Dokta, naomba nisikilize. Naomba msamaha wako. Nia yangu ni kwamba
Siwezi nikakusamehe kwa jambo kama hilo. Ungejua maneno ambayo amenifedhehesha mimi na maneno aliyoongea, uwezi ukasema kirahisi rahisi naomba unisamehe. Baada ya leo afya yako kuonekana uko salama, unatembea, unaongea kama hivyo. Wanajua mangapi nimepitia ukiwa umelala kitandani wewe.
aliyekutukana sio mimi na mgonjwa wako sio wale. Mgonjwa wako ni mimi. Mimi naumwa, mimi najua thamani ya kwako wewe ni nini. Naomba nielewe. Wewe kwa sasa hivi sio dokta. Wewe ni rafiki yangu. Sasa thamani yako mimi ndo naijua. Naomba chukua hili jambo kama la utu uzima. Tumia akili yako. Ujue neno mwanamke sio tusi, lakini kuna wakati mwingine uamuzi wao unakuwa uko hasi, uko chanya, uko hasi. Kuna chanya na hasi. Wale wako hasi. Unajua kuna hasi na chanya. Darasa 5 hujasoma?
Nimesoma mpaka nimepata cheo hiki.
Hasi, hasi na chanya. Kwa wale wako hasi, kila mwanamke yote yuko hasi. Ukiona mwanamke mwenye pesa na akili nyingi, ujue huyo ana misili ya chanya chanya kidogo hivi, chanya kidogo.
Usiseme sana bwana, unajua wale ni mama zetu.
Na kuzingatia rais wetu.
Unajua ndugu yangu.
Hawajatusikia.
Sasa ndugu yangu, ndo kama hivyo, mimi kilichonileta kule kwako
Sasa sikia, sawa. Ile issue mwenyewe ndo nimeifuata. Tuende kanipe mazingira. Si unajua huku chini hapako safi. Au
kwa, lakini unaendelea vizuri.
tuende ndani, usije kaniaibisha hapa. Au uko na shemeji?
Kweli bwana, unajua mambo mengine ya siri bwana. Unajua
Unataka kubonza.
Sema ameniuzi shangazi yako.
Achana naye mwanamke. Anasema siku zote mwanaume ni mwanaume. Maisha yetu tukayajengea kwenye ubuyu ubuyu, tutashindwa kufanya mambo ya muhimu. Yule hasi yule.
Hivi Kapipi, nikuulize swali. Muda wote huo nakwambia nakupenda, hutaki kunipa jibu langu, unamaanisha nini?
Hivi labda nikuulize swali moja. Wewe ni mtu gani usiyejua kuelewa na usiyetaka kuelewa? Nikwambie mara ngapi katika moyo wangu huna nafasi? Kwa nini unang'ang'ania kitu ambacho kishakuelezea ukweli?
Ukweli gani huo kabisa?
Ukweli ni kwamba sikutaki na sitokaa nikutaki katika maisha yangu yote, kwa sababu nishakwambia mimi ni wa kutembea na bosi wako, sio wa kutembea na wewe.
Unamaanisha nini?
Sikutaki. Halafu umeona hili ua? Hili ua kuna moja limenyauka. Ina maana hili limechoka kukaa katika mti huu. Sasa wewe katika hili ua na katika mti huu, wewe ni hili ambalo limenyauka.
Hapana. Mimi ni sawa na mti, sio ua.
Mmea una matunda na matunda hayo ni maua. Sasa haya maua unayoyaona, jua kuna mengine yanastahili kuishi na kuna mengine hayastahili kuishi. Wewe katika moyo wangu hustahili kuishi katika moyo wangu mimi, unastahili kuishi katika moyo wa watu wengine. Halafu mimi nitaishi katika mioyo ya watu wengine, sio wewe. Sawa?
Si unatafuta mtoto na hutopata mtoto mpaka uje kutembea na mimi au unioe mimi, ndio utakuja kupata mtoto. Hutokuja kukiona kizazi chako mpaka unakufa.
Shu.
Natamani nijidhuru moyoni, ila siwezi, nitamkufuru Mola aloniumba, maana sioni.
Good Good Bongo Movie ni wasambazaji wa jumla na rejareja. Ndani ya 2025 ninakuletea ofa kabambe kama shabiki wa Kapipi OG Vevo kulitangaza duka la Good Good Bongo Movie linalopatikana jijini Dar es Salaam, Agrey na Rukoma. Nenda kajipatie nakala ya Laana ya Mama Season 1 kwa jumla na rejareja. Jipatie nakala original na pia usisahau kutufuatilia, na sisi tunasema tunakupenda.
Mama, lana, lana ya mama, lana, lana ya mama, lana, lana ya mama.